Tangia asubuhi umekuwa mwema, mwingi wa neema, unatunyeshea mvua ya baraka na tunazidi kusujudu kupokea yaliyo yako yanayotoka kwako Mfalme. Wakati na majira haya tunapoenda kutazama neno lako ambao ndio nguvu kwa maisha yetu. Neno hili ndio Mfalme uliyenipa kwa ajili ya maisha yangu na kwa ajili ya watoto wako. Libariki, litumie kama chombo. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Fungua nami kwenye kitabu cha Luka mlango wa 10 mstari wa 30 mpaka 37. Tutasoma Luka 10 mstari wa 30 mpaka wa 37. Maandiko yanasema hivi: Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaanguka kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakamwacha akiwa karibu kufa. Kwa nasibu, kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo, alipofika pale akamwona, akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipokuwa, na alipomwona alimhurumia, akakaribia, akamfunga jeraha yake, akayatia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe katika hao watatu, ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeanguka kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, nenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mahali hapa nimepasoma baada ya kwamba nimekuwa katika maono na maombi, nikawa ninaletwa mahali hapa niongee neno moja ambalo linaitwa jeraha. Nataka niongee kuhusu jeraha ambalo limejileta hapa. Jeraha ambalo limeletwa hapa, ambalo lilikuwa ni mfano Yesu anautoa kwa hawa watu. Huyu mtu ambaye alitoa mfano ni Yesu, na akatoa mfano kwa mtu ambaye alikuwa anatoka Yerusalemu anaenda mji mwingine. Alipokuwa akienda kwenye hatua za kuenda, katikati akapambana na wanyang'anyi, na walipomvamia walimpiga wakamwacha na majeraha akiwa katika hali kufa, maana alipigwa majeraha mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Na tunasoma vizuri na tumeelewa ya kwamba walipita Mlawi na kuhani, hawakuona huruma juu yake, lakini Msamaria mwema alipomuona tu alimhurumia na akamchukua na akaenda naye akamlipia gharama ili kuweza kupata kumtibu na aweze kupona. Alitiwa majeraha. Tunaona hapa kuna kitu kinajileta kwamba alianza kuvamiwa, aliangukia katika wanyang'anyi ambao ni sawa na kuvamiwa, na alipovamiwa akaachwa na majeraha tena yale ya hoi. Bwana asifiwe. Tunaponena kuhusu jeraha, tunapata kisa hapa kwamba jeraha linapatikana wakati mtu anapovamiwa. Wakati mtu akivamiwa na wakora ambao ni wanyang'anyi, hao siku zote hutembea na silaha wanapovamia mtu. Sasa kwenye uvamizi ule umwacha na majeraha. Nataka unielewe vizuri kwa sababu ni dakika kidogo, ni somo fupi. Na kwenye vita hivyo ndivyo mtu yule huachwa na jeraha. Kuna jeraha la moyo.
Mtu anapovamiwa mwili huu anaachiwa jeraha kwa mwili huu, na mtu anayevamiwa kiroho huvamiwa kule ndani ya moyo, na jeraha la moyo na jeraha la mwili zote huwa zinaathiri kitu kimoja. Yaani anayejeruhika huathiri mwenzake. Ukijeruhika mwili, moyo utatizika. Ikijeruhika roho, mwili nao ukosa amani, ukakosa nguvu. Bwana asifiwe. Ukisema unakanyaga mtu kidole pale kwa bahati, kwa makusudi, umkanyage ama umtendee jambo baya kwa mwili wake, hata roho yake itasikia vizuri. Ni vitu viwili, jeraha la moyo na jeraha la mwili. Sasa tunaona kwamba mahali hapa panatuonyesha jeraha ambalo lilimpata huyu mtu, na waliompita nao wengine walikuwa ni kuhani, wakampita. Katazama jeraha ambayo amepatwa yule mtu, na halikuwatatiza mioyoni, wakaona shughuli zao ndo za maana, wakaenda. Bwana Yesu asifiwe. Leo naongea jeraha zote mbili, za moyo na za mwili, kwa sababu zote mbili zimeathiri. Asifiwe Yesu. Mtu anaweza kujeruhi moyo kwa neno, akakutupia neno, na hilo neno likajeruhi moyo wako na likaafekti mwili wote. Ukawa ukimwona yule mtu, kama mwili ulikuwa katika hali ya kuongozeka kwenda huko, ukasikia usimame, na alijeruhi nini? Moyo. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna jeraha mbalimbali. Magonjwa ni jeraha. Kwa sababu gani? Yanapatikana wakati mtu amefanya nini? Amevamiwa kiroho. Magonjwa ni maroho. Wakati mtu anapoota na ugonjwa fulani, ama ameota anavamiwa kule kwa ndoto, alafu aamke na homa, ile homa imeanza kule kuvamiwa, ndio ikaja sasa alipoamka. Kwa hivyo magonjwa nayo huwa ni majeraha ambayo yanapatikana kule kwa kuvamiwa kiroho. Bwana asifiwe. Ukosefu wowote ambao mtu anao duniani, hiyo ndio jeraha ambalo anauguza, lilipatikana alipofanya nini? Alipovamiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho sina hivi leo na kitafuta sina, nilikuwa nastahili niwe nacho, lakini kwa nini sina? Nilivamiwa nikapokonywa. Bwana asifiwe. Na kuna watu mpaka leo kile kimekuleta hapa ni jeraha, si ni kweli? Ulivamiwa na pengine ukaenda kwa madhabahu fulani wakakuacha, na pengine ukaenda kwa madhabahu nyingine wakakuacha, ndio huyu Mlawi na kuhani wakakuacha. Lakini hapo umekuja kwa Msamaria mwema. Asifiwe Yesu. Tunamuweka Yesu kama Msamaria mwema, ataganga jeraha la moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Ule ukweli dunia hii ya leo, kila mmoja amejawa na majeraha. Maisha yamejawa na kila aina ya majeraha. Kuna mtu amejeruhiwa na rafiki yake na mwili kimwili huu ikaathiri roho yake. Kuna mtu amejeruhiwa na kampuni, kuna mtu amejeruhiwa na wazazi. Kuna mtu anapitia majeraha ya kutopata kazi, alijeruhiwa hiyo anga. Asifiwe Yesu. Umeelewa vizuri ya kwamba kile huna ni jeraha unauguza, kile unatafuta unakosa, unaugua jeraha hilo hilo kwa maisha yako. Ile unatafuta mtoto upati, kuna hii ni jeraha unauguza. Kwa sababu gani? Ulivamiwa anga ya kizazi ikachukuliwa, sasa unauguza jeraha ya kutopata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Ni jeraha gani unapitia kwa maisha yako? Kwa sababu gani? Asifiwe Yesu. Ni jeraha gani unapitia kwa maisha yako? Kila mmoja na jeraha lake ambalo anaugua nalo kwa maisha yake. Lakini nimekuja na neno mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja na neno mchana wa leo ya kwamba kitabu cha Yohana 10:10. Nimekuja na neno la Mungu juu yako kutoka kwa Yohana 10:10 ya kwamba huenda walikuvamia Ni kazi ya Ibilisi, kazi yake ni kuja kuharibu na kuua na kuangamiza. Sasa uhai vile haujaangamizwa na hujauliwa uhai, lakini umepewa jeraha ukasimamishwa kwenye nini? Kwenye kuharibu. Sasa umeharibiwa. Bwana asifiwe. Hiyo ni kazi ya Ibilisi na mchawi walikutendea kwa maisha yako. Lakini Yesu anasemaje kwenye Yohana 10:10? Anasema mwivi haji ila aibe na kuua na kuangamiza kabisa. Lakini mwana wa Adamu alikuja kwa ajili ya kuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo anasema ya kwamba huenda una jeraha fulani kwa maisha yako. Huenda umeugua hiyo jeraha. Vile umesikia shuhuda watu wakishuhudia hapa, nawe amini Mungu, Yesu anaenda kuganga jeraha la maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Yule aliyekutupia hiyo jeraha akaona kwamba huyu ni kwisha. Kumbuka kuna Msamaria mwema anafananishwa, maana Yesu alimwambia ni nani kati ya hao watatu? Akasema ni yule Msamaria mwema. Naye tunamfananisha na Yesu leo. Alikuja kama asemavyo kwenye Yohana 10:10. Yeye alikuja kuleta zile ambazo zilipata kuibwa kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni jeraha gani unaugua kwa moyo wako. Nilikuwa nimetengeneza neno lingine, lakini hili nikalipewa katika maono. Sijui ni jeraha gani. Amini Mungu, tunapoenda kuomba Bwana ataganga jeraha la moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Walipanga kitambo sana, wakakupangia, wakakujeruhi, haukujua. Hata pengine tokea upatie mtu fulani mkono, kumbe alikuwa ni kombora amekurushia akakujeruhi, na kutoka hiyo siku maisha yako ikabadilika. Amini Mungu, leo unaenda kukombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu alikuwa anaenda ng'ambo nyingine ndo akavamiwa. Huenda ulikuwa unapanga mipango ya kupanga mambo mazuri, ugonjwa ukatokea hapo hapo, lile jambo haukulifanya. Wakakutupia jeraha la ugonjwa, haukufanya. Kama vile mzee wa kanisa alivyokuwa anashuhudia kwamba alikuwa akichukua loni, anaenda wapi? Kutibu magonjwa, maana alirushiwa majeraha ya magonjwa. Asifiwe Yesu. Sasa hawezi enda ng'ambo nyingine, lakini akaja akapata Mungu aliye hai, amechukua loni na amesimamisha nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Hilo jeraha limegangwa, ikapigwa full stop magonjwa, ili aenende pale mahali anaenda. Kwa hivyo huenda ulikuwa unapanga mipango fulani, ukaambia mtu fulani hizo siri zako, na tokea mwambie hilo jambo halikufanyika. Kwa sababu gani? Yeye alitumika kukurushia jeraha usiende. Bwana asifiwe. Kuanzia leo utapanga mipango yako na utaenda hatua nyingine, utavamiwa njiani kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na hii huwa iko sana sana, mtu akitaka kupiga hatua tu fulani hivi, huwa iko lazima kutatokea mambo. Hata huenda leo ule shida uko nayo ilianza wakati ukiwa unataka kupiga hatua. Bwana asifiwe. Huyu alikuwa anatoka Yerusalemu anataka kwenda Yeriko, hakufika huko. Ni nini ulikuwa unapanga ukainukiwa na hayo mambo? Bwana Yesu asifiwe. Ni nini ulikuwa unawaza kulifanya hilo jambo? Wakati umefika ulifanya, kabla hapo kukatokezewa mambo ili usifanye hilo jambo. Na leo kila mtu atakayemwona duniani hakosi jeraha. Bwana asifiwe. Kila mtu au amevaa makoti mazuri au amevaaje, kila utakayemwona hakosi jeraha, amejeruhiwa duniani. Mwingine utamwona atakwambia mimi anakusimulia, analalamikia serikali, si wako, maana imemjeruhi. Kwani amwangalie news hapa? Bwana asifiwe. Na zingine si news ziko. Mwingine ukimwona analalamikia mama mkubwa alimjeruhi. Mwingine ukimwona anakwambia mimi maishani mwangu nimetafuta wewe sipati kitu. Yaani hakuna ambaye hana jeraha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kati ya hao watatu mmoja tu yeye alisimama akahurumia. Naomba Mungu akuhurumie mchana wa leo. Simama na miguu yako. Naomba Mungu akuhurumie mchana wa leo. Lile jeraha umekuja nalo mahali hapa, ile jeraha la maishani mwako, umekaa ukasikiza shuhuda ukasema nitaenda mwisho, kaja. Naomba Mungu hilo jeraha ambalo ulijeruhiwa duniani, ambalo paka uwezi kulisahau, limekuacha maisha yako hayaeleweki, neema ya Mungu ikusafishe leo. Tunapoenenda kuomba, mruhusu Roho wa Mungu agange jeraha. Nitaomba Mungu apenye kwa maisha, agange hayo majeraha ambayo umeachiwa na wanyang'anyi. Hayo majeraha yanayokukosesha usingizi, Hayo majeraha ambayo umezunguka, umeenda kutafuta waombezi, umeenda kutoa dhabihu, ukadhulumiwa, bado majeraha yapo. Naomba Mungu madhabahu iwe Msamaria mwema, majeraha yako yagangwe mchana wa leo. Oh, Yesu. Fungua moyo wako tunapoenda kuliita jina la Mungu aliye hai. Ni maombi ya moyo wangu, hiyo jeraha umetupiwa kwa maisha yako, umetafuta mpaka umechoka, umejaribu mbinu zote mpaka umechoka. Ni maombi ya moyo wangu, Yesu agange jeraha la moyo wako. Yesu agange jeraha la maisha yako. Yesu agange tu huo uonevu uliofanyiwa, Yesu augange. Hao walifurahia, lakini Msamaria mwema hakufurahia, aliona huruma tu. Oh. Baba twanyenyekea, Baba twanyenyekea chini ya miguu yako. Baba twanyenyekea, Bwana Yesu.
Baba twanyenyekea, Bwana twanyenyekea chini ya miguu yako, Baba twanyenyekea.
Oh, chini ya miguu yako. Baba twanyenyekea, Baba twanyenyekea chini ya miguu yako. Baba twanyenyekea, Bwana Yesu,
Baba twanyenyekea, Baba twanyenyekea chini ya miguu yako, Baba twanyenyekea, Baba twanyenyekea, Baba twanyenyekea chini ya miguu yako, Baba twanyenyekea, Baba twanyenyekea, Baba twanyenyekea chini ya miguu yako, Baba twanyenyekea, Baba twanyenyekea, Baba twanyenyekea chini ya miguu yako, Baba twanyenyekea.
Bwana Yesu, nyenyekea chini ya miguu yako. Baba twanyenyekea, twanyenyekea, nyenyekea chini ya miguu yako. Twanyenyekea, twanyenyekea, Bwana Yesu ya miguu yako. Twanyenyekea, twanyenyekea. Asante Yesu, asante Mfalme.